Mume kamwacha mke kwa talaka tatu, yupo eda yule mwanamke, kabla eda haijaisha yule mwanaume akamrejea tena huyu mwanamke. Anataka kuuliza, anauliza hii katika dini ipo vipi?
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, kwanza nataka tujue talaka tatu kwa namna gani, manake inatofautiana A na B. Tuanze A. Kama mwanamke ameacha, mwanaume kaacha mwanamke talaka kisha karudisha, siku nyingine amegombana kaacha talaka, kamba talaka tena amerudisha ya pili, tena ya tatu kama acha ya tatu, hapa hakuna kurejea mwanaume huyu wala sio mke wake.
Na kwa mbili
Sasa kama wataolewa na mume mwingine, wamegombana wenyewe, baada ya muda ameacha, hapo sheria imeamrisha atamuoa kwanza upya. Lakini tatu kwa namna hii, kaacha karudisha, kaacha karudisha, tatu, hawezi kurudia tena, wala sio mke wake.
Karudisha, kaacha, karudisha.
Wala kama atakufa mume katika eda hii, mwanamke hawezi kumrithi mwanamke huyu mume huyu, wala hawezi kukaa eda ya kifo, itamalizia eda ya talaka tu. Hii AB, kama anakusudia huyu ndugu yangu Abu Hanifa Tasiwa kutoka Kilimanjaro, kama anakusudia kaacha talaka tatu mara moja, nimekuacha talaka tatu, kasema tamka, kama anakusudia hii, ina khilaf baina ahli ilm, jumhur ulama na kwa jumhur ulama, wengi wa ulama ambao yuko Imam Shafi'i rahmatullah alayhi, wanaona tatu ni tatu, kama ametamka tatu ni tatu, kuna chochoro.
Kutoka Kilimanjaro kule.
Kwa nini? Nasema Umar Khattab ameamrisha watu katika wakati yeye yuko kiongozi khalifa radhiallahu anhu, kamwambia wanaume, nyinyi unachezea talaka ya kina mama, na mtu yeyote anamaacha mke wake tatu mara moja ni tatu, kama anataka kumaadibisha wanaume. Anasema ni sahaba amekubali, na Umar amkhalifa, na Umar Mtume anasema katika khulafa ambaye wanne tumfuata sunna yake, sunna ya khulafa, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafai rashidina mahdiyina min ba'di.
Naam.
Jamhuri wanaona hivi katika Shafiia. Na huyu Abu Hanifa kama tena kwa shekhi qadhi anafuata madhhab Shafi'i, ataambia tatu tatu. Lakini Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhi anaona yeye tatu kwa aina hii mara moja sio tatu, ni moja.
Moja. Naam.
Hii ambayo kauli Ibn Qayyim na Sheikh Sami Taymiyyah rahmatullahi alayhim jami'an wa ala jamii ulamaina, wanasema tatu ni moja. Kwa nini? Wanatumia hadithi Ibn Abbas katika Sahih Muslim radhiallahu anhuma. Ibn Abbas anasema mwanamke, mtu mmoja mwanaume kaacha mke wake tatu mara moja, na Mtume amehesabu ni moja.
Ni moja.
Sasa mimi kauli nakubaliana naye, kauli ya Ahmad bin Hanbal na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Kwa nini? Lana tuna matatizo katika sifa, wanaume wengi hawajui dini, hawajui mpaka hii, wanachezea talaka. Mimi nakubali kauli ya Ahmad bin Hanbal na Ibn Qayyim na Ibn Taymiyyah na ghairi ulama wengine ambayo wanasema ni tatu moja, wanatumia hadithi hii kwa wazi.
Naam.
Ama kauli Umar, mimi nasema Umar khalifa na mtu kiongozi, sheria imempa power ambaye mambo mengine anaweza kufanya ile, kama anaona ni adabu kuadibisha raia anaweza kufanya power hii, lakini sio moja kwa moja. Sasa kama yeye atamtenda kwa kadhi Imam Shafi'i au madhhab Shafi'i, atasema tatu tatu, na huyu mtu kapatia, manake anafuata jumhur ahli ilm na kauli Umar. Na hawa wanasema Umar kwani hajui hadithi ya Mtume? Hawezi kukhalifu, na sahaba amekubali, ni ijma'i, wana nguvu hao jumhur. Lakini pamoja hivi tunasema Umar alikuwa kiongozi wa umma, mara nyingine kiongozi wa umma hata Tanzania hapa kwetu au dunia hapa, Katiba memba power fulani anaweza kuvuka katiba, sio maanake yeye kiongozi, wengine anaweza kaenda kinyume sehemu fulani sheria memba atumie yeye ambayo power yake. So Umar katumia hii power yake kama Amir Mu'minin, hakusudi hii ni dini ya Allah. Kwanza akaona watu wanachezea talaka ile, amadibishe wanaume wengine akome, kama mambo kama hivi. Lakini kama anauliza mambo dini iko hivi, iko khilafu baina ahli ilm, iko wanaona tatu tatu, wanaona tatu moja. Mimi hapa nimependa kauli Ibn Taymiyyah katika masala hii.
Ndio.
Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, wama adraka katazama hii ahweni kwa watu, ushahidi uko wazi.